Tangu miaka ya 40 kulikuwapo na gazeti la Rumuli lililoanzishwa naye Padre Heise huko Kashozi miaka hiyo.
Ndio. Ndio.
Miaka imekwenda sasa, ni moja ya gazeti ambayo lilifanya vizuri kwa miaka hiyo, imeshatoa hadi kopi 2000, kopi 500 kwenda Burundi, Rwanda kwa lugha ya kigeni tofauti na ambayo ilikuwa inaandikwa hapa, na gazeti ambalo bado linakumbukwa na kupendwa. Siku hizi imekuwaje gazeti hili halisikiki tena?
Gazeti la Rumuli lilipendwa, linapendwa, na mimi ningesema wakati huu, ingawaje unasema limesimama kwa muda, na ni kweli litapendwa. Kwa nini wakati ule lilikuwa linapendwa zaidi na kuonekana kuuzika zaidi na kuvuma zaidi kwa jimbo la Bukoba na nje ya jimbo hili?
Ndio.
Ni kwa sababu printing press hazikuwa nyingi katika Bukoba.
Nyingi.
Mimi sikujua printing press isipokuwa Rumuli printing press. Mpaka nimekuwa pale sikujua kama kuna printing press nyingine yenye kutoa gazeti. Iliyojulikana nyingine ni Kisubi ya Uganda. Na kwa sababu hiyo ukitoa gazeti na watu hawana njia nyingine ya kupata habari, hata mitandao ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ulikuwa unatoa kitu ambacho kwa kweli ni cha thamani katika jamii. Wawe ni Wakristo wataisoma vizuri, wawe ni watu wengine ambao si Wakristo watalisoma, kwa sababu ulikuwa na taarifa mbalimbali za kiutamaduni, za michezo, za kidini, maendeleo ya jamii na kadhalika. Na kwa sababu hiyo lilipendwa. Lakini sasa hivi watu wanapata taarifa mapema sana kwa njia ya mitandao. Siwezi nikakutajia mitandao ipi ina uwezo wa hali ya juu, lakini ninachotaka kusema, simu hizi, messages zinazokuja, WhatsApp na vingine mtaongezea nyinyi wenyewe, vinaleta taarifa mapema sana. Na ukiuza gazeti lazima kwa mfano liwe la rangi, lifikie watu wengi, alafu unapochapa uchape nakala nyingi. Lakini unachapa gazeti labda mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi.
Ndio.
Unapolipeleka, kwa sababu huo ndio uwezo ulionao, linaleta habari ambazo sio habari tena, imeshazeeka, wameshazipata kwa njia tofauti. Ndio changamoto kubwa tulionayo. Soko lingekuwa kubwa sawa, soko ni kubwa, lakini sisi tunaliona dogo kwa sababu wanaokimbilia kununua habari ambazo tungeweza tukaweka ni wachache. Ukilifanya liwe la dini peke yake watanunua, lakini watakuwa watu wachache pia. Na kwa sababu hiyo unaweza kusema linachechemea. Lakini kwa mkakati nilionao, tunataka kuanza upya na kurasa chache, lakini zenye kubeba habari njema kwa upande wa kanisa, lakini pia habari zile zinazogusa watu na mahitaji yao katika maendeleo yao. Na usisahau utitiri wa magazeti ni mengi na competition ni nyingi.
Mengi.
Alafu na mambo ya tozo hayo niyaseme nisiyaseme, yapo, lazima ujiandikishe na hiyo ulipie na kila kitu. Hayo yote na pia nayo yanachangia. Lakini mimi nadhani tuwe na matumaini. Na matumaini yanategemea jinsi watu watakavyo respond, watakavyoitikia. Naweza nikasema linakuja na tutakisha linavuma, alafu mkaona hali imekuwa chini, kwa sababu hapa vipi? Lakini ni kwa sababu ya changamoto kama hizo ninazozisema.
Hongereni sana na poleni kwa changamoto. Nina imani kuna watu bado wanatamani kuliona tena gazeti la Rumuli likiendelea kuandika habari zake mbalimbali, kwani hata bado kuna watu wapo vijijini hawana access ya mitandao, wanasubiria magazeti kama hayo wapate kuhabarika na kupata habari mbalimbali za kanisa.
Mimi nadhani uwe na uhakika mwaka huu unaoanza, huu mwaka mpya, utapata gazeti la Rumuli.
Asante sana. Nikushukuru sana Baba Askofu.
Kwa sababu maandalizi mimi nimetoka leo hii kule jikoni kabisa wanapika, kilichobakia ni kupakua.
Ndio.
Kaa mkao wa kula kabisa.
Asante.
Litakuja na Kichwa cha habari kinachotangaza jina la mwaka.
Kama ilivyokuwa kwa mwaka jana, Birugomo Mpita.
Birugomo Mpita. Sasa hivi tunakuja na mwaka mpya na jina jipya. Nadhani Yongera Emisiri. Yongera Emisiri. Maanake misiri ni mashamba ambayo umelima lakini katika maeneo tofauti.
Yongera Misiri.
Msiri mmoja hapa tunataka watu walime shamba moja hapa, shamba jingine pale na shamba jingine mahali pale. Kusudi hili la hapa kama mvua hazikunyesha vizuri, basi utapata zero labda au 5%, lakini jingine ulilolima mahali pengine linapata mazao mazuri zaidi. Kwa hiyo unaanguka hapa kwa mavuno, lakini unaponea mahali pengine.
Nyingine.
Lakini hivyo hivyo pia kwa miradi, Yongere Misiri. Manake mtu uanzishe miradi mbalimbali, lakini ikiwezekana mahali tofauti. Usijenge nyumba zote mahali pamoja, ilikija tetemeko zote zikaanguka, si unapata hasara, huna hata mahali pa kulala.
Ndio.
Lakini Yongere Misiri manake uwe na mradi mwingine vile mahali pengine, kama hili ikianguka unakimbilia pale kwenye jengo lako jingine lililo mbali kabisa tofauti na mahali pale. Hata na katika masomo tunasema Yongere Misiri. Huo ndio mwaka unaokuja wa 2020. Tunatumia kiayo kwa sababu lengo ni kuwasaidia watu kuendeleza kile ambacho ni cha mapokeo na ni kizuri. Hata wanaosoma mashuleni tunawaambia Yongere Misiri. Kama ulikuwa unachukua arts, yani HGK, HGL, sasa ongeza masomo ya physics na chemistry, PCB, PGM na kadhalika, ili katika maisha uweze kujua kipindi gani au combination gani itakusaidia.
HKL.
Combination arts kama haikusaidii, basi unaweza ukatumia elimu yako ya masomo ya sayansi yakakusaidia kukuinua. Kwa hiyo Rumuli ilivuma ikachechemea mahali fulani, lakini aliyechechemea usizani amevunjika. Hapana, atapona na itavuma. Tunachokihitaji ni waumini na watu wote kutuunga mkono, kwa sababu gazeti hili ni kwa wote. Na Rumuli ina maana ya mwanga, tutawaangazia mengi kupitia gazeti hilo. Mjiandae kulisoma kwa bei nafuu kabisa, sawa sawa na bure.
Labda nasikia Rumuli gazeti, mna uhusiano wote na Rumuli redio?
Hatuna uhusiano na Rumuli Radio. Rumuli Radio ni ya watu tofauti na sisi hatuna uhusiano nayo. Lakini labda wao watakuwa wamechagua Rumuli, inawezekana baada ya kuwa wameona nguvu ya Rumuli gazeti tulilokuwa nalo. Na kwa kuwa Rumuli maana yake mwanga, labda nao pia wanaweza kuwa wamevutiwa na maana ya hilo neno Rumuli au tochi inayosaidia kutoa mwanga kwa watu. Na Rumuli ilikuwa ni traditional lamp. Unachukua nyasi unawasha, inakusaidia kumulika katika nyumba ya msonge au ya banda au kibanda cha kuku au kuanzisha moto wa kupikia au kuchomea takataka na kadhalika.